Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye tena imempendeza kunipa kibali hiki ili tuweze kuchangia ujumbe wa leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili zake Mwenyezi Mungu zinazodumu ili mimi na wewe tuweze kupata nafasi hii, ili tuweze kuiona siku ya leo ya Alhamisi, ili tukiwa hai, tukiwa tunapumua, tukiwa tunaweza kuongea. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuiwezekana, tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Nikiwa unaamini kabisa ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, hakuna ujanja umetumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka umetumia ili mimi na wewe tuifikie saa hii. Tungali hai, tungali tunapumua. Ungana nami twende kumwambia Mungu asante. Basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungane nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante. Karibuni mtoto wa Mungu.
Kufanya unaweza Yesu, zaidi ya tarajio, zaidi ya niombavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Uongezeke nasi tupungue, maana wewe ndiye umetenda tuko hivi tulivyo. Tuweze kuiona pambazuko za leo, tuweze kuona mchana wa leo, tuweze kuiona jioni ya leo. Pokea utukufu na heshima, e Mungu wetu unaoishi. Na ndio maana tunakuomba tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tupeleleze, peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, angalia matendo yetu, angalia kuwajibika kwetu. Mahali ambapo naona upungufu, basi tunakisogelea kijito cha utakaso. Tunasema tuoshe, tufinyange, tufue, tukubalie tuogelee ndani ya kisima cha damu yako Bwana Yesu. Ile damu iliyotoka katika kichwa chako, ile damu iliyotoka mbavuni mwako ulipochoma mkuki, achia ikaoshe mmoja baada ya mwingine. Mimi nasema nifinyange, nasema nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu nasema mfinyange pia, maana tunasema tuoshe. Tuko chini la bomba lako ambaye inatiririka masaa 24 wala ikauke. Ni ile damu yako Bwana ya thamani. Tufanye utakavyo, tukioshwa tutaonekana, tutasimama mbele zako tukiwa tunastahili. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante Yesu kwa kutuosha na kutufinyanga na kutuvika moyo mpya. Na ndio maana muda na saa hii unachokiweka huru kinakuwa huru. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana kiongozi, karibu mratibu, uratibu huduma ya leo, uratibu maombi ya leo. Roho mwalimu, karibuni utufundishe kama umekusudia utufundisha siku ya leo. Karibu Roho wa faraja, ukuwe faraja kwa kila mmoja anayehitajika ufarajike katika muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, ukuwe mponyaje kwa wale ambao wanahitaji upona roho na mwili katika muda huu na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, ulete furaha kwa wale wote waliokuwa wamekufa moyo, walikuwa wamekata tamaa. Karibu Roho Mtakatifu uweze kuleta furaha tena.
Asante Roho wa Bwana uko mahali hapa. Ndiyo e Mungu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoiweka ndani yangu, ili wewe ongezeke nami nipungue. Basi nijaze maarifa yako na hekima yako. Niko chini ya miguu yako. Naomba basi nitumie kama chombo. Karibu uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike, kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Gusa midomo yangu, malaika wako achukue mkaa au guse ulimi wangu. Kwanza ya muda huu na saa hii nisiseme, lakini wewe useme ndani yangu. Na kwa kuwa tayari uko mahali hapa, nami ninaifunga milango na mbinu zote za ule mwovu shetani. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu ambazo angeweza kupitia inaweza kuizuru sala hii na kumzuru msikilizaji wangu. Robosika rabasika, robosika rabasika, robosika rabasika, zimefungwa, zimefungwa, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ujumbe wa leo unakuja kutuandaa tuweze kuendelea kujiandaa, maana kujiweka salama mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupenda akayatoa maisha yake kwa ajili yetu, akayatoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Lakini leo nakuuliza mwanangu, umesimamaje mbele zangu? Nikija leo nitaukuta unastahili kuungana nami, kukaa nami, kukula pamoja nami, kusherekea pamoja nami? Hilo ndilo swali unaoulizwa siku ya leo. Hilo ndilo swali mimi na wewe tunaoulizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kwa kuwa atakuja wakati ule ambao hautegemei. Inawezekana unasema nitaanza kuomba mwaka ujayo au mwezi ujayo, nitaanza kutengeneza maisha yangu wiki ijayo, lakini haujui mwenye nyumba anaweza kuja lini. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu linalotoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 24. Napenda nisome mstari wa 36 hadi wa 39, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema hakuna ajuaye siku wala saha. Lakini juu ya siku au saha hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba peke yake ndiye anayejuaye. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati Mwana wa Mtu atakapokuja. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ambaye nakuja kutusaidia kutuandaa ili tuweze kujiandaa. Mimi na wewe tumesimamaje mbele ya Bwana kwa siku ya leo? Kwa muda huu unaposikia ujumbe huu, Bwana akija Anauliza, kaka, umesimama namna gani? Baba yangu, baba, umesimama namna gani? Wewe binti, umesimama namna gani mbele ya mkombozi, mbele ya ule ambaye amekukomboa, yule ambaye amenikomboa, tumesimama namna gani? Anatupa mfano, maana siku hiyo, maana yake Mungu anaweza, Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kuja kwa njia mbili. Inawezekana anaweza kaja kwa siku ya leo kwa ajili ya kuchukua kanisa, maana yake wale wote waliokubali, waliomkubali. Inawezekana anaweza kuja kwa ajili ya kumchukua mimi mwenyewe peke yangu. Maana yangu nasema kwamba matendo yangu niliyofanya ni hayo, sitaongeza tena. Maana yale ambayo nimefanya ningali napumua, ningali naongea, ningali naishi ulimwenguni huu, na ndio nitatoako hukumu mbele zake Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio na wewe anaweza kukuchukua wewe peke yako, na hutatenda mema tena, hautaongezewa muda tena. Utasema ingekuwa heri nikiongezewa muda nikatende mema, nikawaone watoto wa yatima, nikawasaidie, nikaunge mkono watumishi wa Mungu, nikaweze kusaidia kanisa ingali safarini hapa ulimwenguni. Hautakuwa na muda tena, hautaongezewa na muda huo tena. Lakini muda na saa hii unaweza ukasema ni wakati wa kuanza utenda mema, ni wakati wa kuanza kuchukia maovu. Nimeamuru kuachana na usharati, nimeamuru kuachana na uzinzi, nimechoka, nimeamuru kuachana na ulevi. Kile chochote kinachonizuia kuifanya kazi ya Bwana kuanzia leo nakikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ndio unachukua maamuzi. Mungu akulazimishe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uelewe kwamba Mungu hakulazimishi. Yeye amekupa kujua mema na mabaya. Leo unajionea, unajifanyizia kile chochote unachokitaka. Inawezekana huku unafurahia ukahaba. Inawezekana huku unafurahia ushirikina. Inawezekana huku unafurahia uganga wa kienyeji kwa kudanganya watu, kwa kuiba watu. Unawezekana na wewe ulishategemea binadamu. Kila mara ni kwenda kwa mganga wa kienyeji. Hauwezi kufanya jambo lolote. Hauwezi kufanya biashara yako, kufungua duka lako. Hauwezi kugojea ili saa ya Bwana akatende. Lakini umetegemea binadamu. Maana umechukua maamuzi wako. Leo naomba ubadilike, badilisha maisha yako ungali unapumua, kabla Bwana hajakuja kukuchukua, asija kukukuta ungali unalala. Unalala ndani ya uzinzi, unalala ndani ya usharati, unalala ndani ya ulevi. Asija ukuta kwa mganga wa kienyeji, asija akikukuta unafanya ushirikina. Wewe kaka, wewe baba, wewe mama, asija akija leo ataukuta wapi? Ataukuta huko katika kanisani kufanya kazi tu. Hakuna muda ambao umemupa, hakuna muda wa kumsikiliza, hakuna muda wa kuomba, hakuna muda wa kushiriki ibada takatifu, hakuna muda tena wa kuingia katika vikundi, katika maombi, kwenda mahala ambapo naombea. Leo anauliza, nikija mwanangu na ukuta wapi? Umesimamaje mbele zangu? Angalia jinsi ambavyo umesimama mbele ya Bwana. Angalia kaka na dada, maana itakuwa kama siku ya Noa ambayo Noa aliambia watu waweze kutengeneza safina, lakini walimuona kama ni kichaka, walimuona kwamba haeneze, hawakumwelewa, lakini hawakujua kile kinachoendelea. Gazari liliwakumba ghafla, walikuwa wakinywa, wakiolewa, wakilewa, wakiolewa, wakioa, maana wakiwa katika furaha, Furaha ya dunia inawezekana na leo wewe ni mheshimiwa, wewe ni kiongozi, umebarikiwa upata fedha, umebarikiwa upata baraka, lakini leo ujue jinsi ya kuzitumia. Bwana anakuuliza, nitaukuta umesimama namna gani mbele zangu? Ataukuta umesimama namna gani wewe baba, wewe mama? Ataukuta huku unafanya nini? Maana mauti inakuja bila haikutarifu. Inawezekana utakuwa ndani ya ofisi yako, inawezekana utakuwa ndani ya nyumba yako, inawezekana utakuwa ndani ya kitanda chako, inawezekana ukiwa unalala, ukiwa mezani, ukiwa unatazama TV, inawezekana utakuwa ndani ya gari yako na ajali itakukumba bila kuwa na mataarifu. Inawezekana utakuwa ndani ya ndege, inawezekana utakuwa ndani ya treni, inawezekana utakuwa ndani ya basi. Naomba Yesu anauliza leo, mwanangu, umesimama namna gani mbele zangu? Umesimama namna gani? Jirekebeshe ili kadhalika isije ikaukumba ikaukuta uko katika dunia, umekumbwa na dunia ambaye dunia ina mwisho. Ndugu zangu, tukielewa kama mimi na wewe ni wasafiri, ni lazima tutengeneze maisha yetu ya kiroho, maana tusije tukakuwa kama hao watu kipindi cha Noa ambao walikuwa na kunywa na lewa, ambao walikuwa na oa na kuolewa, ambao kuna maisha mengine alikuwa nafikiria. Lakini tukisoma maandiko matakatifu anatuonesha kwamba kadhalika iliwakumba wakati Noa alipoingia ndani ya safina. Aliingia ndani ya safina, watu wakiendelea kunywa na kuolewa na kuoa. Walipomuona kama ni kichaka, walikataa usikiliza ujumbe wake. Inawezekana na leo unaweza ukataa usikia ujumbe huu, usijirekebeshe, usianze maisha mapya. Inawezekana, lakini ujue kwamba ile siku itakuja wakati ambao ulikuwa na furaha, wakati ulikuwa unaona kwamba dunia ni tamu, ni wakati wa kupendeza, ni wakati wa kuendelea kufuraha, kuendelea na uzinzi na usharati, kuendelea. Rekebesha ndoa yako. Wengine wanakaa ndani ya ndoa bila ndoa. Rekebesha ndoa yako, wewe mama, wewe baba, ungali na wakati. Enda ukarekebesha ndoa yako, andikisha ndoa yako, ijulikane, itambulike mbinguni, itambulike na duniani. Lakini leo unaendelea kuwa na mume wako, unasema yule ni mume wangu, lakini nataka nikwambie kwamba mungali mnafanya uzinzi, mungali muko katika uzinzi. Maana nikisema usharati, mtakuwa mumefunga ndoa, mnaenda nje, mmoja na msaliti mume wake au na msaliti mke wake. Lakini kama mungali ni kama muko katika ni uzinzi, ni uzinzi. Na leo unaweza ujitoa mahali hapo. Inawezekana mumekaa na mume wako miaka 10 na hamjafunga ndoa, mumekaa miaka 15, unasema mumezaa watoto kadhalika, lakini ninakutuma, kuna sauti inaniambia nikwambie, rekebesha ndoa, rekebesha ndoa yako, andikisha ndoa yako mbinguni, kama maandiko yanavyosema, anachokiunganisha Mungu binadamu asiweze kukitenganisha. Kwa nini mnaendelea kukaa bila ndoa? Hanakosa nini kaka na dada? Naomba usiseme kwamba ni kwa sababu sijakuwa na fedha, sijakuwa na fedha za kutosha, ili enda uandikishe ndoa yako. Enda uandikishe ndoa yako, bora uende ukabarikiwe mkiwa wawili peke yenu, lakini muhimu ni kuandikisha mbinguni, ndoa yake itambulike. Usitambulie kama we ni mzinzi. Tumusifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, leo tunaulizwa umesimama namna gani mbele ya Bwana? Bwana atanikuta niko wapi? Atanikuta nimesimama wapi? Mara nyingi tunaomba lakini hatujibiwe. Kumbe hatujitafakari, tuangalie tumesimama namna gani mbele ya Bwana. Tumesimama namna gani? Tuko tunatenda kitu gani? Ni jambo gani utamkumbusha wakati wa tabu, wakati wa magonjwa? Utamwambia Mungu nini? Utamkumbusha jambo gani kaka na dada huku unafanya?
Siku ile isije kanikuta katika gazari, katika kujichangana na kubatana na dunia. Isije kakukuta ukikuwa umebatana na dunia. Dunia hii isitudanganye, isitufanye kuwa vipofu. Naomba kila mmoja katafakari, maana unaolitafakari kubwa ni hili: nimesimama namna gani mbele za Bwana? Nimesimama namna gani? Leo turumbeta ikilia, inanikuta wapi? Ninastahili kuungana na Kristo, nastahili kwenda kumwamia, maana kumupokea. Ananikuta wapi? Naomba kila mmoja kajiulize. Hili ni swala ambayo inamruhusu kila mmoja, kwa sababu mauti haitarifu. Naomba uelewe, haitarifu au kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo hakuna kutarifu, maana kwa sababu alitarifu kwa maneno, kwa maneno alituelekeza nyakati. Leo unaelewa tuna nyakati gani? Leo unaelewa tunaishi nyakati gani? Unaweza ukatambua nyakati tunazoziishi. Funguliwa macho, macho ya roho, uweze kuelewa tunaishi nyakati gani. Utaweza ujirekebisha, utaweza maisha mapya. Na kama unataka kuanza upya, unataka kujirekebisha, maana umeamuru, umesikia ujumbe huu umekugusa, unataka kuanza maisha mapya kumtafuta Kristo, ungali unapumua, ungali unaishi, ungali unaweza kujitetea, ungali unaweza kuomba toba na msamaha. Sema maneno haya ninayokuongoza. Ni maneno machache, lakini anaweza kukusaidia. Rudilia maneno haya, maneno haya, wewe ambaye unaamuru kuanza upya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Mimi ni kama mtoto mpotevu, nilizozitenda nilizozifahamu na zile nilizozifahamu, ninazozifahamu na zile ambazo sifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Alhamisi tarehe 24, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana hapa ulimwenguni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kubadilika, umeamuru kubadilisha maisha yako kabla ungali unapumua, kabla turumbeta ijalia, kabla saa yako haijatimia. Na ndio maana muda na saa hii na ukaribisha tena tunapoenda kuomba. Leo tunaenda kuomba kwa wale ambao wanahitaji kubadilika, ili Mungu aende kuwaosha na kuwatakasa na kuwasafisha. Wakubali wanaokubali kuanguka chini ya kiti cha msalaba. Basi naombea tena wale walio wagonjwa, na ikiwa ni mmoja katika wagonjwa na umejitengeneza, umejiosha, basi weka mkono wako mahali ambapo unaumia, mweke ambao unamuunguza hapo hospitalini au hapo nyumbani. Basi Bwana, tukamwombe Bwana atembee na kumgusa na kuachilia damu yake ya uponyaji, kanene uzima, ikanene uhai. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno hili ambao ni neno inakuja utuamsha tena. Tuamuke tuweze kusimama imara mbele zako, tukijua kwamba sisi ni wasafiri, sisi hatuna makao ya kudumu mahali hapa ulimwenguni. Na ndio maana muda na saa hii naomba Bwana Yesu, kumbusha kila mmoja, kumbusha Bwana Yesu wale ambao wamekumbwa na dunia, wamekumbwa na usharati, wamekumbwa na uzinzi, wamekumbwa na wizi, wamekumbwa na ukahaba, wamekumbwa na uongo, Maana majivuno, ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mataifa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo naomba ili mtoto huyo aweze kuamuru, aweze kufunguliwa, afunguliwe macho ya roho, aweze kutazama kwamba hapa nilipo halikuwepo roboti, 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 halikuwepo wengine. Ikiwa ni mheshimiwa, atambue kwamba halikuwepo waheshimiwa wengine, asiwanyanyase wanyonge. Akiwa ni rais, atambue kwamba alikuwepo wa rais wengine. Akiwa ni mkuu, akiwa ni waheshimiwa, wakurugenzi wakuu, wajue kwamba alikuwepo wakurugenzi wengine, lakini leo hawapo tena, majina yao walibadilika kuitwa marehemu. Waweze utenda mema, waweze usimama mema. Bosakrabo koto bota ribota bobokota ribokota ribokota, wakubali kuamuru kubadilika, wakubali kuamuru kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema, sante kiongozi kwa wale ambao wanaamuru, kwa wale ambao wanaamuru kubadilika, kwa wale ambao kuanzia leo wanakubali kupatana na wewe Bwana Yesu. Ninasema asante, ninasema asante. Wale ambao wanaamuru kuacha ulevi, wanaamuru kuacha uzinzi, wanaamuru kuacha usharati na wanaamuru kuacha ushirikina, uganga wa kienyeji. Nasema asante Baba, nasema asante Mfalme. Pokea utukufu, pokea heshima kwa ajili ya mtoto wako ambaye anaamuru leo, anasema huu ni wakati wangu wa kubadilika, ningali napumua. Mungu mutie nguvu, mujaze nguvu mupya, mupake mafuta mabichi, aweze kusimama imara. Asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi walio wagonjwa wote muda na saa hii, ambao wameteswa na magonjwa sugu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya asma, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ambaye tumbo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ambaye haelewe ni magonjwa gani yanayosababishwa na ushirikina, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mahini. Yesu, naomba tembea siku ya leo. Yesu tembea, achilia damu yako ya thamani ikanene uzima, maana una uzima, kwako kuna uzima, kwako kuna boshara baba ribo karabashirobosika lobo sharabasaka ndrobo lobo shirabasika rabasaka raba liba karabasaka. Natangaza uzima, natangaza uhai unaopatikana kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ikanena uzima leo kwako. Wewe ambao umefanyishwa operation, wewe ambao unangojea operation, wewe ambao ulikuwa umekufa moyo, wewe ambao umekimbia pale na pale lakini haupata msaada, leo ambao unakubali Bwana Yesu, pokea uzima, pokea uhai kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwanguka ikanena, ikaleta amani mbinguni na duniani. Basi leo ikanene uzima kwako. Wewe ambao umekumbwa na magonjwa ya masikio, masikio muda na saa hii ninaachilia damu ya Yesu, masikio yakafunguke, masikio yakafunguke. Waliokuwa vipofu, macho wameshambuliwa, hawajui ni vitu gani vimeingia ndani ya macho. Muda na saa hii nasema kwamba hayo macho yako akafunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natowesha kila nguvu ya kishirikina, kila nguvu ya kishirikina ninaponda kwa jina la Yesu, maana kuta zinaanguka. Ninatia chumvi ndani ya maji, rabasiko, rabasiko, vilivyokufa vinafufuliwa, vilivyoharibika vinakuwa vizima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofungwa na minyororo nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, vidonda vya tumbo vinatoweka, vinatoweka, vivimbe vinatoweka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naombea walio wajawazito wote. Bwana, enda ugusa walio wajawazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, Gusa, waguse na uwawezeshe waweze kujifungua salama, na ukawasaidia watoto wako ambao wanaitwa tasa. Enda uzigusa tumbo zao weze kuwa matunda ya ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saidia watoto wako wanaoteseka. Wengi wameitishwa mahakamani, wengine wameonewa, wengine wamenenewa mabaya, lakini kwa jina la Yesu naenda kuvunja na kuteketeza, naenda kubomoa na kanyaga inge na nyoka bokorobo bokorobo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaponda na kuteketeza, maana waliokuwa wamefungwa, waliokuwa naonewa, natangaza uzima, natangaza uhuru leo, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuwa wananyanyasiwa, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasaidie Bwana Yesu ambao wameliwa, mali zao zimeliwa na nzige, wameliwa na washirikina, leo nafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Natangaza nuru kwako leo, natangaza nuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante mfalme mwema, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Mungu ende kukutunza na kukulinda. Ende utafakari mimi na wewe, tukiendea utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tutaweza kujirekebisha na kurekebisha maisha yetu. Tukubali kaka na dada, twende kuombeaniana, tusaidiane, tuonyanye, maana tushauriane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, na tumwamini huyu Yesu ambaye ametoka damu na maji, hakika atatufikisha salama. Mungu anawapenda na mimi ninawapenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.